Kwa tukio la leo tulichofanya kusaidia hasa watu wenye changamoto, maana ya wenye ulemavu mbalimbali, tumetoa baiskeli mbili, I mean baiskeli tatu na wheelchair mbili. Lakini vile vile kwenye wenzetu Waislamu ambao bahati nzuri au ni kitu kizuri kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumetoa vyakula mbalimbali ikiwemo mchele pamoja na mafuta ambaye itasaidia kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani ambayo yanategemewa kufanyika kesho. Tunaamini kwamba Mtanzania yoyote ana nafasi kubwa ya kuona au kutembelea vivutio vya utalii, kwa sababu ni sehemu ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi, siwezi kusema ana haki, inategemea na kama anapenda kushiriki, lakini tunatoa hamasa kwamba ni vizuri watu washiriki kwa ajili ya kuvionea hivyo vivutio na kushiriki katika masuala yanayohusiana na utalii. Lakini najua kuna changamoto hasa kwenye watu wenye ulemavu wanaweza wakashindwa, lakini sisi kama Bodi ya Utalii tuna mikakati ya kuhakikisha huko mbele tutakapokuwa tunaendeleza kuongeza idadi ya watalii hasa utalii wa ndani, tutakuwa tunaangalia hilo pia kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana changamoto wanaweza kufikia hivyo vivutio mbalimbali vya nchi.
Tunashukuru sana kwa hili, kwa sababu hivi ni vifaa tunatumia, lakini kuna muda vitakuwa vinakwisha. Tunaomba kwa hilo tena mtupokee tena pindi ambapo tunakuja kutoa maombi yetu, basi mtusichoke, kwa sababu wahitaji maalumu huwa tuna changamoto hasa hususan katika swala la vifaa kama hivi. Kwa hiyo msichoke, tutakuja tena pindi ambapo vimeisha, basi tutakuja tena, msichoke. Tunashukuru sana uongozi wa Bodi ya Utalii, mkurugenzi wake pamoja na wafanyakazi wake wote pamoja na wahudumu wa hapa, namna zoezi wetu lilivyoanza mpaka mmefikia mahala mmetutekelezea maombi yetu, tunashukuru sana. Na Mwenyezi Mungu asimamie juu ya shughuli zenu, na Mwenyezi Mungu asimamie na moyo huo huo wa kuendelea kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum.